Wa historia, watu wote ninaomba msikize kwa makini. Ilikuwa miaka mingi iliyopita, Mwokozi Bwana Yesu aliposulubiwa. Hakusulubiwa peke yake, lakini alikuwa na wenye dhambi msalabani. Woi, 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 tunataka kujua makosa yake. Ilikuwa kilio dunia nzima, watu wote waliona huzuni kubwa sana. Akina baba, akina mama na watoto wote walilia machozi kwa uchungu. Ilipofika saa 9 ya mchana, pazia za hekalu zote zilipasuka. Mwokozi wetu alilia kwa uchungu, Eloi, Eloi, lama sabakatani. Woi, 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 Mungu wangu, mbona umeniacha? Woi, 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 Mungu wangu, mbona umeniacha? Dhambi zangu ndiyo zilizofanya Mwokozi wetu Yesu kusulubiwa msalabani. Makosa yangu ndiyo yaliyofanya Mwokozi Bwana Yesu kusulubiwa msalabani. Kwa kifo chake